Karibu Tuzo Online.
FM bado tunatazama ligi kuu ya soka Tanzania bara na tumesikia ripoti kunako viwanja mbalimbali. Edgar, tuangalie mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga baada ya michezo ama ushindi katika michezo mitano mfululizo, mchezo wa sita wanadondosha alama mbili pale Lindi dhidi ya Namungo, mchezo ambao Yanga haikuonekana kucheza katika ridhimu yake ambayo tumeizoea tangu msimu uanze. Ilikuwa ya moto sana. Nimeona watu wengi wanazungumzia uwanja, lakini Yanga hii tuliona kule Songea Majimaji ikicheza na KMC walicheza vizuri sana. Namungo waliwaweza wapi Yanga leo?
Kwanza Yanga alikuwa na mabadiliko kama wageni wa mchezo huo, na ukiangalia timu yao mara nyingi first 11 yao haikubadilika sana katika michezo takriban minne, kwa maana ya leo Aucho nafasi yake amecheza Mukoko pamoja na Bangala, alafu katika eneo la ushambuliaji amecheza Farid leo badala ya Yakuba Sonya ambaye ameumia.
Yakuba yu mgonjwa.
Kwa mabadiliko hayakuwa makubwa kiasi hicho. Sasa hapa ndipo ambapo unawapa sifa Namungo kwa namna ambavyo wamecheza, kwamba inawezekana benchi la ufundi walifanya homework yao vizuri, watathmini Yanga vizuri kwamba nguvu ya Yanga iko wapi na sisi tufanyeje kuweza kuiondoa hiyo nguvu tukawavuruga. Nguvu ya Yanga ipo katika eneo la kiungo kama umefuatilia vizuri. Transition zote wanazozifanya inaanzia katika eneo la kiungo, kwa maana ya muunganiko wa Bangala, Aucho pamoja na Faisal una akisi pia maeneo mengine ya Yanga pembezoni katika kutengeneza muundo wa mashambulizi. Sasa wao wakijua fika kabisa mchezaji ambaye yupo kwenye form leo ama katika kikosi cha Yanga ni Feitoto, pia wakichagizwa na kutokuwepo kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo ilikuwa ni kumdisturb Feitoto kwa kadiri inavyowezekana, kuvuruga midfield ya Yanga isicheze katika namna ambayo wanataka wao. Waliweza hilo kwa sababu Feitoto first touch yake tayari wamkuta Jacob Masawe, first touch yake tayari wamkuta Alifa Hamis. Hao ndio walikuwa jukumu hilo. Pia kumfanya Jesus Moloko asiwe comfortable na mpira, yani muda mwingi aanzie mbali, asiwe karibu na maeneo ya Namungo. Wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wao pia mkifanikiwa labda kumiliki mpira, mnakuwaje na transition? Sasa hapo ndipo ambapo unaweza kumuona mtu kama Kikoti, ukamwona namna Aubrey alivyokuwepo leo. Shiza kama angekuwa makini kipindi cha kwanza, Yanga angekuwa yuko yes mapema kabisa, Namungo alikuwa anakwenda mapumziko akiwa na goli moja.
Angekuwa na hiyo mechi mapema sana.
Lusajo pamoja na Aubrey Chirwa. Kwa maana timu isipokuwa na mpira wanabadilika, wanakabia kuanzia kwa Lusajo na Aubrey Chirwa. Kwa hiyo kwa kufanikiwa kuizima midfield ya Yanga, na ukiangalia mtu kama Mukoko bado hajawa vizuri, tofauti na msimu uliopita tuliona Mukoko alivyokuwa katika kiwango bora. Msimu huu kupoteza nafasi imemwondolea hali ya kujiamini. Yeye anakuja kucheza na Bangala, wao ili hawajatengeneza chemistry. Mwisho wa siku ilikuwa ni rahisi sana kwa viungo wa Yanga Hamisa pamoja Halifa pamoja na Jacob Masawe kumtarget Feitoto ili timu ikavurugika kabisa katika eneo la kiungo. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan nzuri ya mwalimu wa Namungo, namna gani ambavyo alijua strength ya Yanga iko wapi, ni katika eneo la kiungo, lakini ukiwadhibiti viungo manake una athiri pia wakina Shaban Juma pamoja na kina Kibwana, kwa sababu mpira itakuwa itoki kwa uharaka kutoka katika eneo kiungo kwenda kwao.
Yanga tunaweza tukasema sababu labda ya uwanja tunaweza tusiitumie hii leo, kwa sababu Yanga pia tumeona ni imekuja na mfumo siku hizi inapiga pasi sana, tofauti na Yanga na utamaduni wake wa huko nyuma tulivyokuwa tumezoea. Uwanja haijaathiri ama uwanja pia una sehemu ya kuathiri mchezo?
Excuse ya viwanja naamini sasa hivi tuna itakuwepo, lakini tunapaswa kuipunguza, kwa sababu kama unazungumzia mechi na KMC katika uwanja ambao hautumiki sana katika michezo ya ligi kuu na wakapata matokeo mazuri kabisa, why not uwanja wa Ilulu pale Lindi? Ndio hapo unapokuja kuangalia game plans za walimu wote wawili. Mwisho wa siku unawasifia Namungo kwa namna ambavyo walioendea mechi ya leo ya Yanga. Mheshimu kwamba ni timu ambayo ipo kwenye form, kufanya kazi yenu ya kuwasoma vizuri wapinzani wenu, kwa maana ya Namungo kuwasoma Yanga vizuri, kujua kwamba okay, wanacheza kama timu, lakini kuna wachezaji ambao huwa wanaamua timu ichezeje, namna gani tunadili nao. Hicho ambacho kimefanya Namungo leo kuweza kupata Alama moja nyumbani.
Tumesikia mashabiki wanasema kama sio mwamuzi basi Yanga ilikuwa inapoteza mchezo wa leo, na gumzo tumeona ni penalti ambayo wamepata Yanga, penalti ambayo pia imekuja na mambo mawili. Kwanza ni tukio lenyewe la kuamua penalti, lakini pili namna ambavyo penalti imepigwa, inaonekana kuwa kuna makosa pia, na bado mwamuzi akaruhusu na akaamuru liwe goli.
Makosa pia.
Kwanza tuanzie kwenye penalti yenyewe, kwa mtazamo wako, jicho lako la uchambuzi, wewe sio mwamuzi.
Na kweli mimi sio mwamuzi, lakini bahati nzuri tunaona teknolojia ni kubwa. Unaangalia kwenye televisheni, unaangalia pia marudio, unapata nafasi ya kujiridhisha kwamba haikuwa penalti. Haikuwa penalti kabisa. Na ndipo hapo unaporejea kwa mwamuzi, unamtazama mwamuzi alikuwa umbali gani na eneo, mwamuzi alikuwa katika mazingira yapi ya yeye kuashiria ile kwamba ni penalti. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema okay, alikuwa karibu sana.
Na alikuwa karibu sana ukiangalia mchezo.
Kwa hiyo unaweza kusema okay, ametoa penalty, lakini sio mazingira ya yeye kutoa penalty. Lakini upigwaji wa ile penalty kabla haijapigwa, Amini Saido Ntibanzokiza, tayari kulikuwa kuna idadi kubwa ya wachezaji wa timu zote mbili katika box la timu ya Namungo kabla penalty kupigwa. Kwa hiyo ilipaswa kurudiwa pia penalty. Sio penalty, lakini katika mazingira ambayo tayari imekwisha amuliwa na mwamuzi, penalty ilipaswa kurudiwa kwa sababu tayari wachezaji walitafia.
Takriban wachezaji watano wa Yanga, watatu na wawili wa Namungo, na mmoja wa Yanga yani alishaingia kumzidi hadi mpigaji, yani kauvuka hadi mpira.
Wachezaji watano wa Namungo. Kwa hiyo umeona basi. Sasa unaona kama mwamuzi anashindwa kufanya hayo maamuzi, line 1 yuko wapi? Line 2 yuko wapi? Kwa nini wasimsaidie katika kumwambia kwamba hapana, kuna 1 2 3? Hii ndio namna ama dhana nzima ya mawasiliano kwamba mwamuzi wa kati pekee si ambaye anakuja kufanya maamuzi ya kufanya mchezo ukawa katika balance nzuri, lakini wale ambao wanamsaidia wanakuwa katika engo zipi za kufanikisha maamuzi mazuri kwa huyu mwamuzi wa kati. Kwa hiyo unaweza kaona penati ambayo ni ya utata, kwangu haikuwa penati, lakini pili ni upigwaji wa hiyo penati na namna ambavyo wachezaji wa timu zote mbili waliinterfere kabla ya penati yenyewe kupigwa.
Na bahati kwa wale nafikiri wengi ambao walikuwa wanaangalia kwenye TV, nafikiri walikuwa wanafuatilia baada tu ya mechi hiyo kumalizika, ilifuata mechi ya Manchester na Watford.
Ndio
Dakika ya 5 tulikatokea tukio la penalti la namna hiyo hiyo.
hiyo hiyo la Ismail Sarr.
Mpigaji kapiga, kipa kacheza, jamaa kafunga, lakini ilikuja kurudiwa ni kwamba kabla hajaupiga kiko
Watford alikuwa tayari ashaingia kwenye box.
kwenye boksi irudiwe penalti.
Kwa hiyo ikaamuliwa irudiwe tena. Yes.
Kwa hiyo au ndio ubinadamu.
Hata kama ubinadamu una ukomo wake sasa. Hata bila unajua inafikirisha kwa sababu ni matukio ambayo ni back to back. Sizungumzii tu kwa sababu ya Simba au Yanga. Jana Simba Bernard Morrison ilipaswa kuwa penalti ya wazi kabisa.
Penalti ambayo dhahiri haikutolewa ikaja ikatolewa penalti.
Mwamuzi akafunika, haikutolewa.
Kuna zile kauli siku hizi wanasema ilikuwa soft. Kama sio penalti sio penalti, kama ni penalti penalti, hakuna usoft au vipi?
Kama penalti. Hakuna usofti, hakuna usofti wowote. Kwa hiyo matukio haya ambayo yanakuja yanafuatana.